Jukwaa la kisiasa la ngazi ya juu la Umoja wa Mataifa kuhusu maendeleo endelevu HLPF la mwaka huu 2025 linaendelea hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Wadau mbalimbali zikiwemo nchi zinazohudhuria zinabadilishana uzoefu, changamoto na mafanikio katika kutekeleza malengo ya Umoja wa Mataifa ya maendeleo endelevu SDGs. Uganda imeeleza hatua zake katika kulitekeleza lengo namba 5 la usawa wa kijinsia. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Uganda has made significant progress in advancing SDG 5 on gender equality and empowerment of women and girls.
Ni Justine Kasule Lumumba, waziri anayeshughulika na majukumu ya jumla katika serikali ya Uganda, akimwakilisha waziri wa jinsia, kazi na maendeleo ya jamii katika mkutano huu wa HLPF ili kueleza mafanikio makubwa ya Uganda katika kusongesha usawa wa kijinsia. Anasema katiba yetu na sheria zetu zimeweka msingi imara wa kutetea haki za wanawake.
Our constitution and national legislation continue to champion the rights of women, with gender equality now firmly embedded in public finance laws and policy frameworks.
Tumepitisha sheria zinazolinda haki ya wanawake kumiliki mali, kushiriki katika zabuni za umma na kupata haki sawa katika ajira.
Uganda has also ratified key international conventions, including ILO Convention 190 on sexual harassment and Convention 189 on domestic workers.
Anaeleza pia Uganda imeridhia mikataba muhimu ya kimataifa kama ya shirika la Umoja Mataifa la kazi ulimwenguni ILO kuhusu unyanyasaji wa kijinsia kazini na kuhusu wafanyakazi wa majumbani, ikiwa ni sehemu ya juhudi za kulinda wanawake mahali pa kazi. Kuhusu mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia, Bi Lumumba anasema tumeanzisha mikakati kadhaa ikiwemo mpango wa Spotlight Initiative, mahakama ya kushughulikia ukatili wa kijinsia, na tumeweza kupunguza kwa kiasi kikubwa kiwango cha vipigo kwa wanawake kutoka asilimia 51 mwaka 2016 hadi asilimia 23 mwaka 2022.
We rolled out multiple national strategies, including Spotlight Initiative, gender-based violence court for women experiencing physical violence since age 15 dropped from 51% in 2016 to 23% in 2022.
Katika uongozi, nafasi za wanawake zimeongezeka. Anatoa takwimu akisema
With women now constituting 43.8% of parliament, 45.8% of cabinet, and 45.7% of all local government leaders.
wanawake sasa ni asilimia 33.8 ya wabunge, asilimia 45.8 ya mawaziri na karibu nusu ya viongozi wa serikali za mitaa. Anahitimisha akitaja baadhi ya vipaumbele vya Uganda katika mwaka ujao 2026 hadi 2030 kuwa ni kuondoa pengo la usawa wa kidijitali, kuongeza programu za uwezeshaji kiuchumi na huduma zinazozingatia mahitaji ya kijinsia.
Our priorities in the next 2026 to 2030 is ending gender digital divide, scaling up economic empowerment programs, and gender-responsive services.